Kristu amezaliwa, aleluya, aleluya. Bado tupo katika oktava ya kuzaliwa Mwokozi. Tunaendelea kushangilia na kustaajabu ushindi tulioupata wa Mungu kuwa kati yetu, kuzaliwa kwa Mwokozi wetu. Na tukiwa katika tahamaki hiyo na mshangao mkubwa wa neema kuingia duniani, kanisa ghafla linatuletea sikukuu ya watoto mashahidi. Kwa nini wanaitwa watoto mashahidi? Ni hofu ilimwingia Herode baada ya kusikia habari ya kwamba katika mji wa Nazareti amezaliwa Mwokozi, naye ni Kristo Bwana, ni mfalme anayekuja kutawala. Sasa akahofu kwamba huyu aliyezaliwa ni mtawala, manake akaanza kuwa na hofu na cheo chake, akaanza kuwa na hofu na mamlaka aliyokuwa nayo, akaagiza watoto wote wauawe. Sasa hawa watoto wengine waliuawa bila hatia, waliuawa kwa ajili ya Kristu. Ndio maana hata kama hawakumuona Kristu, lakini kanisa linahesabu kwamba wamekufa mashujaa wa imani, wamekufa mashahidi, wamekufa kwa sababu ya Kristu, wamekufa kwa sababu ya jina la Kristu, na Herode ndiye aliyewaua. Wamemwaga damu yao kwa ajili ya jina la Kristu, kwa ajili ya Yesu. Ndio maana wamepotezwa uhai, wamekufa kwa ajili ya hofu ya mamlaka. Ndugu yangu, kwamba hawa watoto kanisa linawahesabia na kuwakirimia ubatizo wa damu, kwamba wanahesabika kuwa washindi katika ufalme wa Mungu na watakatifu mashahidi, kwamba wamekufa wakiwa watoto wadogo, lakini wamekufa katika imani, wamekufa wakimshuhudia Kristu kwa ajili yake. Ndugu zangu, mpaka sasa watoto wengi sana bado wanateseka kwa ajili ya watu wenye mamlaka. Mpaka sasa watoto wengi sana bado wanauliwa tumboni kwa sababu ya watu kutoa mimba. Mpaka sasa watu wengi sana wanawaangamiza watoto kwa kuwapa ajira ambazo hazistahili, wanawatumikisha watoto, wanateseka. Ni siku ambapo tunatakiwa tutangaze haki za watoto. Ni siku ya sherehe ya watoto wote. Ni siku ambapo tunatakiwa tumwangalie mtoto na haki zake. Tujue kwamba aliyezaliwa kati yetu amezaliwa ni Mungu, lakini amekuja katika hali ya kuwa mtoto mdogo. Hatujui Mungu amewaandalia ndoto gani na kusudi gani watoto hawa tunaowaona saa hizi. Hatujui kesho watakuwa wakina nani. Hatujui nafasi watakazozishika baadaye. Tuogope sana kumuumiza mtoto. Hatujui majeraha ambayo atayapata sasa yatadumu katika moyo wake na yatamjeruhi kwa kiasi gani. Katika sikukuu hii ya watoto mashahidi, ndugu yangu, fanya kitu kwa ajili ya watoto. Muombee mtoto wako, mwelimishe mtoto yoyote, msaidie mtoto, muoneshe upendo ili baadaye akue katika hekima. Hatujui kwamba atakuja kumsaidia nani, atakuja kuishi kwa namna gani katika jamii na katika kanisa. Basi ndugu yangu, nakutakia siku njema, baraka za Mwenyezi Mungu. Watoto mashahidi hawa watufanye tuweze kukumbuka thamani ya watoto tunaowaona, kwamba sio mali yetu, wamepewa uhai na Mwenyezi Mungu, na kila mtoto tunayemuona ana kusudi la kufanya hapa duniani. Akulinde na kubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kutakia siku njema.